Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0687 121 625 au 0752 388 329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako.
Gazeti Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili, Samia tukatae kugawanyika, ahimiza maslahi ya taifa, amani, uzalendo, ataka utamaduni unufaisha uchumi, atoa maagizo maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Tanzania yataja vipaumbele kujenga kesho bora. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ataka mifumo elimu kukuza uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Ukarabati kiwanja cha ndege Songea wakamilika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. MBOWE Lissu wenzao 12 mbaroni kukaidi amri ya polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Washtakiwa kesi ya binti wa Yombo wana kesi ya kujibu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mageuzi mahakama yavutia mataifa mengi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chini ya ulinzi, polisi yadhibiti maandamano ya Chadema da wakamata wachache waliojitokeza mitaani, hatua kwa hatua Lissu MBOWE walivyokamatwa, Muliro asema hali ni shwari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa juu ya Chadema wakiongozwa na Freeman MBOWE na makamu wake Tundu Lissu ni miongoni mwa waliokamatwa na kushikiliwa na polisi. Baadhi ya wafanyabiashara eneo la Kariakoo waliamua kufunga biashara zao kwa muda wakihofia kashikashi za waandamanaji dhidi ya polisi. Polisi wametoa orodha ya viongozi na makada wa Chadema waliokamatwa ikiwa ni mkakati wa kudhibiti maandamano hayo. Ulinzi umeimarishwa kila kona. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akionyesha ishara ya vidole viwili alipokamatwa na askari eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam jana. Picha nyingine zikionyesha matukio mbalimbali wakati wa polisi walipokuwa wakidhibiti wafuasi na viongozi wa Chadema waliopanga kuandamana jana. Tuwakataeni wanaotugawa kisiasa, Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuwakataa wanaowagawa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi. Rais Samia ametoa kauli hiyo jana wakati alipofunga tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni lililofanyika katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma. Gazeti hili limeandika magonjwa 10 yanayowatesa wananchi Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. DPP afuta kesi waliosota rumande kwa miaka 6. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika waliotumwa na afande wakutwa na kesi ya kujibu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hii hapa simulizi ya Kimara na mitaa yake. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Rais Samia, tuwakatae wote wanaotaka kutugawa, asema sisi wote ni wamoja ndugu, akemea vitendo vya mmomonyoko maadili, ataka kila mmoja akague boma lake, atamani matamasha hayo yawe ya kibiashara. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika polisi dawa dhibiti maandamano ya Chadema, MBOWE Lissu mbaroni. Habari katika ukurasa wa 4.
Gazeti limeandika Rais Samia aridhishwa ukarabati upanuzi uwanja wa ndege Songea, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa awasilisha ujumbe wa Tanzania mkutano wa UNGA 79, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Chana ataka viongozi wa mila kudumisha utamaduni, habari katika ukurasa wa 5. Rasilimali za bahari zatajwa kuwa ongezeko pato la taifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Urusi yaishambulia tena mji wa Kharkiv, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Tathmini ya mpango wa pili wa kunusuru kaya masikini wazinduliwa visiwani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maandamano ya Chadema, polisi ya dhibiti yakiri kukamata 14. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha zikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa chini ya ulinzi wa polisi alipokamatwa eneo la Magomeni Mapipa, Dar es Salaam jana. Gazeti hili limeandika vituo 300 Kiswahili kujengwa ughaibuni, habari katika ukurasa wa 2. Vibanda 3000 vya biashara, soko la wamachinga vyateketea moto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. SMZ kujenga hospitali kubwa ya rufaa mkoa Kaskazini Unguja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Haaland afikia rekodi ya Ronaldo Madrid, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu, Simba bado itakuwa tishio zaidi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabilioni yanavyopigwa NGOs za watumia wa Tanzania kuchota fedha kwa wawekezaji migodini. Mmoja adai kulipwa fidia kiduchu kuliko kiasi kilichotolewa. Wawekezaji walazimika kumaliza kesi nje ya mahakama kuhofia hisa kushuka thamani. Dhahabu kutoka Tanzania hatarini kuzuiwa kuingia soko la kimataifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika aliyeporwa mke watoto aomba msaada, mila desturi zatumika kuhalalisha ndoa iliyovunjika miaka 15 iliyopita. Habari katika ukurasa wa 3. Chadema polisi nani ngangari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Profesa Mbele awashangaa washauri wa rais, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika bila uamuzi mgumu Ngorongoro itakufa, habari katika ukurasa wa 12. Kifusi hatari chazua hofu mtaani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tutazikaribisha ngangari, ngunguri na nginjanginja, habari katika ukurasa wa 7. Mazungumzo yawe nguzo ya amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia ahimiza maadili utamaduni, ataka kila Mtanzania hakikishe anasimamia kujenga jamii bora, atoa maagizo kwa Wizara ya Utamaduni kuhusu mmomonyoko wa maadili. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Majaliwa UN yaunge mkono wa mataifa madogo. Polisi kanda maalum Dar es Salaam inawataka wananchi kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kwa sababu ulinzi umeimarishwa kila kona. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi wawashikilia MBOWE, LISU, Lema. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali Oman kufadhili ujenzi wa hospitali Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. ZSTC kununua kutoka Tanzania bara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Hahukumiwa kunyongwa kwa kumuua aliyekuwa mkewe. Habari katika ukurasa wa 19. Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Kigoma imemhukumu Miburo Musa adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuua mkewe wa zamani Nimeimana Jacqueline. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, elimu bila malipo ni msingi wa maendeleo. Habari katika ukurasa wa 2. Habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akihutubia katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 elimu bila malipo yaliyofanyika jana katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Gazeti limeandika Rais Dr. Samia akagua ujenzi uwanja wa ndege Songea. Habari katika ukurasa wa 2. Umoja wa Mataifa wapitisha mkataba wa mustakabali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yawakamata viongozi wa wafuasi 14 wa Chadema. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga ni moja kati ya magazeti ninayo mikononi mwangu, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Rais Samia azindua miradi ya kimkakati ya Ruvuma, bilioni 40 za karabati uwanja wa ndege Songea, ATCL kufanya safari zake mara tatu kwa wiki, wananchi Songea kicheko. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maandamano Chadema yadhibitiwa, MBOWE LISU watiwa mbaroni, jeshi la polisi uhakikisha usalama kila kona. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ashauri mataifa madogo yaungwe mkono wa kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Bashe atoa bei elekeze mahindi Ruvuma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga na Waarabu 3, mnyama ashindwe mwenyewe. Habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika Simba Yanga bado dakika 270. Habari katika ukurasa wa pili. Feitoto aifunga Yanga bao la 3. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Haaland 100, striker huyu wa kimataifa wa Norway Haaland amefikisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mchezo ujao ni Man City dhidi ya Watford, kombe la ligi Etihad, leo Jumanne saa 3:45 usiku. Gazeti limeandika TPL kesho Jumatano ni JKT Tanzania dhidi ya Coastal Union, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Meja Isamuhyo, Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni Samia azipongeza Yanga na Simba makundi Oktoba 7. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Timu mpya ligi kuu hoi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maandalizi AFCON 2027 yanaendelea vizuri. Haaland aweka rekodi City, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Mbale waitwanga Sports Club Villa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akicheza bao na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro alipotembelea mabanda ya maonesho katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma kabla ya kufunga tamasha la tatu la utamaduni jana. Lakini pia nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake juma limeandika Fadlu, Simba bado itakuwa tishio zaidi, asifu upambanaji wa wachezaji huku akitaka zaidi. Fredi funga funga amkubali Ateba awatabilia fainali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gamondi hakuna kumwogopa makundi, habari katika ukurasa wa 23. Arteta alia na kadi nyekundu ya Trossard, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.